Bado tupo hapa hapa na wadudu, tunaendelea na interview. Huyu ndo anaitwa bwana nani?
Smoker ikaika manda, alafu kabla sijabonga, ngoja kwanza niweke chemba, usalama uzingatiwe baba.
Cameraman angalia. Maana uko mbele huko.
Nimeshaeka chemba baba, usiwaze mawazo.
Ah, umeweka chemba.
Nimeshaeka chemba.
Na wewe ndugu yangu?
Baba yake mimi ndo naitwa Champlin Mwambo, mtu wa mwendo mbio, yani sijaituliaga.
Ah, wewe ndo Charlie Chaplin.
Baba.
Mambo ya mwendo mbio.
Sijaituliaga
Yaani wewe kwa kifupi mwendo kasi.
Baba, sio mbele tu hadi nyuma nakimbiaga. Yaani kuja mbele nakimbia, nyuma nakimbia.
We, basi imetosha, usikimbie. Charlie Chaplin usikimbie. Usikimbie Charlie Chaplin, imetosha. Huyu ndo mwendo kasi mwenyewe. Nyuma anakimbia ndo nyumba yenyewe. Anakimbia na mbele anakimbia. Sasa mlipataje wazo la kufikiria majina kama Smoker, na wewe ukafikiria jina la nani?
Baba yake unajua nini bana?
Charlie Chaplin.
Jana niona blessed kutokana na vipi? Mimi niliamka tu asubuhi nikaona kichwa changu ilivyo. Yaani kichwa unaenda kama mwendo unavyoenda. Kichwa changu ndio ilivyo, nikasemaje? Tika Mungu amenibariki mwa yeye kipaji alafu na mwendo wangu ulivyo. Sema hata nijichanganye nitoe Champlin.
Oho. Wewe ukaamua kujiita Champlin.
Hadi usiku nakimbiaga mjomba wangu hapo kitandani. Sasa mbio mbio yani.
Yaani wewe hadi usiku unakimbia?
Zaidi tuliaga mimi kweli.
Sasa yaani usiku unaingia katika, unakimbia katika mazingira gani?
Ndio kiroho.
Kumbe wewe unakimbia kiroho.
Kila kitu.
Sasa kukimbia kiroho ndo aje, tufafanulie Watanzania hawajui hilo kiroho unakimbiaje? Yaani usiku usiku mwili wako unabaki wewe unakimbia au wewe mchawi shehe wangu?
So kwamba ni uchawi. Yaani kwamba tu ni kitu iliyokuwa rohoni, nakimbia kiroho. Kwa mfano kama hapa hivi, nimeshakimbia kiroho hadi huko Dodoma tarehe ngapi huko kesho kutwa. Lazima nipige mseli hapo tena nakimbia. Unajua kiroho unakimbiaje? Ni kwamba kwa jina la Yesu na la Baba na la Mwana. Hapo Dodoma lazima tutimbe mwendo wa ngiri mkia juu. Kwa hiyo kwa Mama Samia Suluhu. Lazima wadudu tutimbe hapo.
Lazima mtimbe.
Lazima tutimbe ni sharti. Yaani kiroho tu ishaona kwa hiyo juu kwa ndo unakimbia. Leo ni Jumaa ngapi? Wewe piga hata hizo siku za mbele nishaziona.
Lakini hauoni kama sasa hivi mmepata upinzani kutoka Arusha? Kuna watu wengi wanakuja, nimesikia kuna watu wanakuja na swaga kama za kwenu.
Waje tu kwa sababu jana wana brace.
Yani
Cha kwangu wewe, cha kwangu hizi kula mimi nakula, Mungu ndo anatoa hiyo, unajua. Wanasema gari riziki ya dogi iko miguuni mwake. Afisa huyo dogi, madogi ni wengi lakini riziki yake anaikuta hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Bwana Smoker.
Niambie baba.
Watanzania wana kiu kubwa sana ya kuwaona nyinyi mkifanya tour, labda mkizunguka mikoa mbalimbali, na hasa mimi nina salamu kutoka watu wa Dar es Salaam.
Hamna hata kweli.
Wameniambia Pimbi bana, tunatamani kuwaona wadudu wakija Dar es Salaam.
Hamna hata kweli, yani wasiwaze mawazo. Kwa sababu gani? Wakiwaza mawazo itakuwa ni mbaya. Watulize tu roho, siku moja tu tutaibuka hapo Da Free Market, yani tutaenda kuwafanyia shpa pia hatari.
Ah, yani mtaibuka Da Free Market. Mtawafanyia shpapi hatari.
Ya kufa raia.
Wacha wewe.
Sina kuambia dingi.
Ulifikiriaje mpaka kujiita Smoker? Au wewe ni Smoker kweli?
Hapana, ukisikia Smoker lazima nyuma yake kuna Pastor Goralian. Ukisikia Smoker ni wewe, ujue ni Pastor Goralian.
Sasa tunataka tujue na Watanzania wanataka kujua kwa nini ulijiita Smoker au jina hili la Smoker limetokana na nini?
Ile jina la Smoker limetokana na the way na mimi jinsi nilivyo, lakini sio Smoker kuharibu katika jamii wala nini. Hapana, sisi ndo chachu ya kufanya jamii kupitia sisi vijana wenzetu nao wakae rada, sije tu akaona ni Smoker ajue ni mtu ambaye ni mkorogaji au nini. Hapana, sisi ni chachu ya kufundisha jamii, si ndio? Na ingekuwa labda ni kitu mbaya tunafanya, usingesema imetokea upinzani kama ulivyobonga. Usingesema imetokea upinzani kwa kuwa ni kitu ambacho ni nzuri. Ndio maana pia unaona mapipo nao wanafanyaje? Wanafanya mafeke chejomba.
Okay.
Ndio vitu kama hivyo.
Hili ndio gari ambalo nyinyi huwa mnatembelea.
Sasa kuna mbili kwenye moja baba.
Mlifikiria nini kutafuta gari aina hii?
Sisi
Wakati kuna magari mengine ya kifahari, vijana kama nyinyi mngetamani kutembelea magari fulani.
Unajua si machalia ara. Yaani si machalia ara lazima unatoka kutokea mahali. Yaani utoke kibaba mbaya kabisa. Si hatunaga mchele wa kukaanga jomba. Yaani lazima ukiingia mahali kweli ni jomba au ni jomba ametimba hivyo.
Safi sana. Watanzania wanataka kujua sasa kiu yenu, matarajio yenu, Nyinyi mnahitaji nini hasa ili kuweza kusonga mbele? Hususan zungumzeni na wadau ambao wanawafuatilia. Kuna watu wana fedha zao hawajui wapi pa kuzipeleka fedha. Kuna watu wana fedha wanaenda kuwekeza mahali ambapo hakuna vipaji. Nyinyi ni watu ambao mna vipaji vya pekee yenu.
Ni kweli jomba.
Zungumzeni na wadau. Naanza na wewe Smoker.
Yaani bana, Yaani kama mimi sasa Smoker naongea kwa niaba ya kundi letu wote. Umeona? Yaani bana, sisi kama sisi tunapenda sana atokee mtu ambaye unasema anawekeza huku na huku. Pia sisi tunatamani atokee mtu awekeze, kwa sababu duka letu lina madini sana. Yaani la madini, yani sema yani la madini mno. Ila tu huyo mchimbaji ndo hatujampata, na siku akitokea kichimba yeye mwenyewe atajivunia.
Bwana Charlie Chaplin.
Yeah.
Neno lako kwa wadau.
Ami kitu ambacho nawashauri wadau azidi tu kutuamini na kutubless.
Safi.
Kwa sababu kama Mungu ametuamini, wenyewe ni kina nani wasituamini? Yaani kitu ambacho mimi naomba tu watu wajidogoni, si tunoma kutoka, yani kutoka rohoni tunao kipaji yetu.
Tuna wanamuziki wakubwa.
Kweli.
Tuna Harmonize, tuna Rayvanny, tuna Diamond, tuna Alikiba, tuna Marioo. Wewe unamshabikia nani kati ya
Yaani mimi in real yani. Mimi ni Mtanzania toleo la kwanza.
Toleo la kwanza.
Yani sinaga mbili kwenye moja. Kwa maana gani? Yaani mimi kila Mtanzania anayefanya vizuri mimi namu-appreciate mbaya.
Safi sana, akili kubwa sana.
Yaani namu-appreciate mbaya kabisa.
Safi sana.
Siwezi kusema huyu sijui ni gani, huyu sijui ni gani, a. Mbongo tu mimi akifanya kitu nzuri aina yoyote. Ili mradi sio ile style ni mbaya kwa korogea mapipo. Ikiwa tu ile kitu ojijo, mimi saluti ni kubwa kinoma. Yaani saluti ni kubwa kwa Mtanzania yote anaofanya kitu ambayo inapeperusha bendera yetu huko mbalimbali kinyama.
Unazungumzaje wimbo wa Rayvanny wa Pele amemshikisha Harmonize pamoja na Marioo?
Yaani kama mimi nilivyobonga sina mgongoni wala tumbo.
Tumboni.
Yaani mimi anaifanya vizuri.
Huyo huyo.
Ni huyo huyo.
Charlie Chaplin.
Apewe maua yake.
Na wewe unasimama katikati, wewe huna upendeleo.
Mimi ndo sinaga upendeleo, mimi nasabikia Simba, nasabikia Yanga. Yaani pale timu inayocheza Simba au Yanga atoshinda mimi namshabikia.
Lakini mashabiki wa Yanga wengi wanapenda kuona Simba inafungwa.
Hapo wenyewe
Mimi nasabikiaga kila mahali yani.
Kila mahali.
Kwa sababu nikiona mziki wa Mondi unavyosema Mondi na ukubali. Nikiona mziki wa Rayvanny na ukubali, wa Harmonize, wa Nandy, wa Zuchu, wote na wakubali. Kwa sababu ni mabraza wanatafuta, yani ni kwamba ni mabraza wanajidogonya. Mimi siwezi kuwapinga sababu mimi si ndo nyoka. Wenyewe wanaelewa, lazima wanatukubali kwa sababu tunatafuta tukwari cha mtu. Tunapambana kutafuta tuibi cha mtu.
Nakubali sana.
Sikia tu mtu ambaye ana ile style ya kujidogonya na mkwara labda style gani, si unajua? Mimi ndio simkubali, lakini mtu ambaye anapambana kwa jasho yake, ametunga, ameandika. Unajua muziki sio kitu ndogo, ndio maana anasema mimi siwezi mpinga mtu labda muziki wake ni mbaya. Yaani kwa wenyewe kuandika. Kuandika yenyewe ni kipaji.
Basi ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media, Kajenjere TV, nilikuwa na ndugu zangu wadudu kutoka Arusha na mimi all the way from Dar es Salaam. Nimefunga safari kwa sababu ya maswali yenu nyinyi ambayo mmekuwa mkiniuliza kupitia akaunti yangu ya Instagram kwamba Mr. Pimbi, tunaomba tuletee wadudu, tumewamisi, lakini pia tunataka kusikia ukizungumza nao neno moja au mawili. And I hope mmewasikiliza wadudu nini wanachokihitaji. Basi kwa wale wadau, make sure mnawasupport. Ni watu ambao wana vipaji, wanahitaji support ya uwekezaji ili kiki ambacho unakiona walichonacho wakiboreshe kizidi kukua zaidi pale wanapopata mtaji. Lakini kwa wale viongozi wa serikali, mmewaona ndugu zetu wadudu wanahitaji support. Matukio na ma event mengi ya ambayo yanahusu shughuli za serikali wanahitaji na wao waje waonyeshe kile walichokuwa nacho, kama ambavyo wamekuwa wakifanya mbele ya Mheshimiwa Paul Makonda, basi wanapaswa kufanya nchi nzima ili wana wenyewe wapate riziki na mambo yaendelee juu kwa juu. Mimi wadudu niseme tu asanteni sana.
Ila kabla hujamaliza jomba, kutokana na umetoka huko Da Free Market mpaka hapa Chuga. Lazima na tukupigia hata libada ili ukiwa uko road au mapredator au manigani wakitaka kukuletea staili kubaki. Yaani tunawapigia dua na akija kutana nao malaika ulinzi. Yaani wale mambata na mabuti ya hatari. Kwa maana gani? Ngoja hata ushushiwe dua moja yani ya kibaba ili uende ukiwa rada.
Nashushiwa dua na wadudu jamani. Wadudu wananishushia dua.
Yaani
No, naomba ushike maiki hii iwe nje ya maiki kidogo. Napata dua kutoka kwa wadudu. Maliza shewa.